Tunaendelea tulipoishia baada ya Grand Prince Juyang kupenyeza upanga ndani ya usafiri aliyokuwemo Haram pamoja na Chonki. Yote hayo ni baada ya kuwa na mashaka na kuhisi kuna mtu mwingine yupo ndani yake. Haram alichokifanya akaamua kushika upanga huo. Hapo hapo ukawa umeweza kumkata sehemu yake ya mkono. Akamwambia Chonki, unatakiwa kwenda. Juyang akamwamuru askari wake akafungue mlango wa Haram. Haram na Chonki wanajiuliza wafanye nini. Wakati mlango unaenda kufunguliwa na Haram hapo hapo anatoka nje. Haram, kwa nini mnasimama hapo? Fanyeni haraka na mlete kitambaa kisafi kwa ajili ya kufunga jeraha lake. Uko sawa? Ndio. Chonki bado yuko humo ndani ya juu la kufanya. Basi kitambaa kikawa kimeletwa na Haram akaanza kufungwa jeraha lake. Wakaambiwa kwa sasa tayari. Juyang akasema mnaweza kwenda. Naona damu imeacha kutoka. Kwa nini umefanya hivyo? Nilikuwa nikijaribu kumkamata sungura ambaye uko naye ndani. Sasa kwa nini utumie upanga kwa ajili ya kumkamata sungura? Kwa hiyo nataka nikuombe msamaha. Unajua mimi ndiye Iri Seong. Kwa hiyo unatakiwa kuniamini kuanzia sasa. Pia nilisikia mfalme wa kweli huwa anamtendea wema mtu wake. Nisikilize kwa umakini. Umekuwa ukiishi kama Iri Seong. Pia umekuwa ukiishi kama Haram wasio muungwani. Kama ningesema na kuamini, ungefanya chochote bila shaka. Naelewa unachomaanisha. Lazima itakuwa ni ngumu kwa sasa kuniamini. Hata hivyo, tayari nilishaweka ahadi ya uaminifu kwako kama Iri Seong. Sasa ni kipi ambacho unakiogopa? Mimi siogopi chochote. Najua hakuna chochote unachokiogopa. Kwa hiyo unatakiwa kurelax. Kimoyomoyo Juyang akasema nitakuamini Iri Seong kwa kuwa baada ya sheria kutia muhuri utakufa. Sawa Haram. Ah, namaanisha Iri Seong. Tangu uliposema utalikabidhi pepo mikononi mwangu, basi kuanzia sasa nitaanza kukuamini. Tunaweza kwenda. Sawa mtukufu. Juyang akijichenga. Haram akasema mtukufu, utagundua taratibu hofu ya kweli ni nini na ni jinsi gani inavyodhoofisha mtu na kumtesa. Huyo askari akasema ni wakati wa kuondoka, nifate. Kufungua ndani ili aingie, tayari Chonki ameshaondoka. Karibu kuitazama episode ya 13 ya Red Lovers of the Sky. Na kukumbusha usiache kusubscribe, kulike na kushare. Na mimi ni storyteller wako Alchemy Kestana. Basi tunaanza kwa kumwona Chonki. Anasema natamani ningemuona mkono wake ukiwa sawa. Ameweza kuumia tena kwa sababu yangu. Anakumbuka alivyoambiwa kuwa siku ya kutia muhuri bado iko pale pale. Naye Chonki aliuliza umejuaje? Haram akasema ni kwa sababu Juyang ndiye anayesimamia maandalizi. Unamaanisha Prince Juyang ndiye anafanya hivyo badala ya Prince Amiong? Ndio, na mimi sitomwacha pepo atiwe muhuri ndani ya picha ya kifalme. Unamaanisha nini kusema hivyo? Ni kwa sababu nitamkabidhi Mawang kwa Grand Prince Juyang. Hata hivyo amekuwa akijiandaa kuwa na pepo huyo kwa kipindi kirefu. Chonki akasema siwezi kuamini. Kama kungekuwa na njia nyingine ya kumtoa pepo huyo ndani yako, wasingepitia magumu kwa ajili ya kuandaa sheria kutia muhuri. Na kama mimi ningekuwa wewe, basi ningeamini kile ambacho Grand Prince Amiong pamoja na mfalme wanachokisema. Haram akasema basi ni lazima nifanye kama wanavyosema, huku nikijua unaweza kuwa kichaa baada ya kukamilisha kazi hiyo, na wakati wao wanajali kuhusu kumtia pepo muhuri. Ikiwa unafanya hivi kwa ajili yangu, tafadhali fikiria tena angalau mara moja tu. Au umesahau Grand Prince Juyang alijaribu kutaka kumuua baba yangu wakati tuko ndani ya majikioni? Huyo ni mtu hatari sana. Haram akasema nilitafakari vya kutosha wakati nikiwa gerezani. Kwa hiyo sifikiri nimefanya uamuzi huu kwa ajili yako tu. Chonki akasema nafikiri huu mpango wake utamuingiza kwenye hatari kubwa zaidi ya hii. Hii ndio sehemu utakayokaa kwa muda. Unaweza kunijulisha chochote kama kuna tatizo. Sawa mtukufu. Hata hivyo, kuna kitu nataka nikuombe ukiwa kama Iri Seong. Chochote unachokitaka ni kwa ajili yako mtukufu. Juyang akasema kuna kitu cha kimiungu na kihitaji. Na kitu hicho mtu anahitaji kuingiliwa na nguvu ya kipepo ni lazima awe nacho. Kwa ufupi natafuta pete ambayo alikuwa akimiliki Mfalme Yongjo. Pete ndio ina nguvu za kimiungu ambazo zinaweza kunizuia nisipoteze fahamu hata kama pepo akijidhihirisha. Yaani naweza kutumia nguvu za pepo huyo nitakavyo. Haramu akauliza, kwa nini unataka mimi ndo nitafute pete hiyo? Juyang akasema mfalme wa zamani alipolitia pepo muhuri, aliacha pete hiyo ndani ya Gyeongjeoni, na mtu wa mwisho aliyekuwa nayo ni Seongjini ambaye ndiye aliyekuwa baba yako. Haramu anajiuliza, ina maana pete anayozungumzia huyu jamaa ndio ile ambayo nilimuonga Cheonki, na anakumbuka pete hiyo hiyo ndiyo aliyoishika wakati huko kule ndani ya gereza. Na kitu kingine alichojiuliza, ina maana pete hiyo ndio itakuwa ilimsaidia aweze kumuona Chonki pindi pepo lilipokuwa mbele yao. Juyang akauliza, kwa hiyo unafikiria jinsi ya kunitafutia pete hiyo? Huku Gopiri anasema Iri Seong anajulikana kama mmiliki na mkuu wa Wolsongdang. Isitoshe anafahamiana na watu wengi kila kona, kitu ambacho kinamfanya aweze kupata taarifa yoyote ile ambayo anaitaka. Pia ukiwa na swali lako lolote, unaweza ukaandika na kuweka katika box maalum. Grand Prince Yameonga akasema inatosha. Si unamaanisha Iri Seong anaweza kukupa majibu? Umejuaje mtukufu? Grand Prince akasema Haram ameishi kama mnajimu maisha yake yote ndani ya jumba la kifalme. Sasa kwa nini aishi maisha ya aina mbili tofauti? Yaani pepo ni yeye na Iri Seong ni yeye. Lazima kutakuwepo na uhusiano fulani kati ya mambo hayo. Majira ya usiku, Chonki yuko ndani ya chumba chake anachokitumia Anajiuliza kama kuna njia yoyote ambayo inaweza kubadilisha mawazo ya Haram au kuna kitu ambacho yeye hakijui. Pengine anatamani angekuwa ndani ya ufahamu wa Haram ili aweze kujua ni kipi ambacho anakifikiria. Huku Juyang anauliza, kwani njia pekee iliyopo ya kumtoa pepo nje mpaka utumike mchoro wa kifalme? Shamani akasema ndiyo, hiyo ndiyo njia sahihi. Pia uchawi wa kundi la nyota 28 hautofanya kazi bila mchoro wa kifalme ambao umechorwa na mchoraji wa kimiungu, na hiyo ndio njia pekee ya kuita roho ya kipepo. Anayonga akasema, nafikiri itakuwa ni vigumu sana kwako kulimiliki pepo kabla ya siku ya kutia muhuri. Shamani akasema, umesubiri kwa kipindi cha miaka 19, kwa hiyo itapendeza usubirie hizi siku chache zilizobaki. Je, umeshamuuliza Haram pete ya kimiungu iko wapi? Ndiyo, lakini inaonekana hajui chochote. Juyang akauliza, itakuwaje kama tukihairisha sherehe ya kutia muhuri mpaka tuipate? Shamani akasema haiwezekani. Tangu miaka 19 ilipopita baada ya kifo cha Seongjin haijulikani pete ilipo, na unajua vyema kabisa kwamba hatuwezi kuipata ndani ya muda mchache. Hata kama pepo hatofungwa, ataendelea kuchukua mwili polepole. Hivyo Haram pamoja na pepo wataungana hivi karibuni, na kama hali hiyo ikitokea, sherehe ya kumfunga pepo pamoja na kuchukua mwili havitakuwa na maana tena. Kwa hiyo siku ya kumtia muhuri itakapofika, unapaswa kuharakisha. Kwa Haram, anakumbuka lile tukio baada ya kukutana na pepo hana kwa ana, na bado anakumbuka matukio mengine mengi sana ambayo yametokea hapo nyuma, vitu ambavyo vinamfanya azidi kujisikia vibaya zaidi. Ghafla akaanza kujihisi maumivu kwenye sehemu ya tumbo. Kufungua na kuangalia, tunaona kuna jeraha kubwa tena lenye rangi nyeusi. Haram akasema hii ni nguvu ya kipepo. Baba, itakuwa ngumu sana kumtia muhuri pepo katika picha ya kifalme kama unavyotaka. Hii ni kwa sababu Grand Prince Juyang ana mpango wa kummiliki pepo huyo. Hebu niambie, ni kitu gani ambacho natakiwa kukifanya? Kama sherehe ya kutia muhuri itaenda kama ilivyopangwa, pengine patatokea umwagikaji mkubwa wa damu katika taifa letu, kitu ambacho wewe hautaki kitokee. Baada ya hapo, akarudi katika chumba ambacho Chonkia anakitumia kuchora mchoro wa kifalme. Akasema ni kweli binti ameweza kufanya kazi iliyo nzuri. Hata mimi binafsi ninaweza kuhisi uwepo wa babu. Hapo hapo naye Chonkia akawa ameingia. Akasema sikuipenda hii rangi nyekundu, kwa hiyo nikawa nimeenda store kwa ajili ya kutafuta rangi nyingine. Grand Prince akauliza, kwani hujachoka? Niko sawa. Hata hivyo hilo sio muhimu kwa sasa. Nimeweza kusikia mfalme amezimia, lakini mtukufu, uko sawa? Ndio, niko sawa. Hata hivyo usijali, mpango wa kutia muhuri bado uko pale pale kama ulivyopangwa. Kwa kuwa mfalme yuko kitandani kwa sasa, kaka yangu Grand Prince Juyang atalisimamia zoezi zima la kutia muhuri. Chonkia akauliza, kwa hiyo ina maana ni kweli Grand Prince Juyang ana mpango wa kulimiliki pepo? Umewezaje kuyajua hayo? Chonkia akasema Haram atakuwa kwenye hatari kubwa. Grand Prince anauliza, haya maneno umeyasikia wapi? Haram ndiye aliyeniambia wakati anaenda nyumbani kwa Grand Prince Juyang. Lakini nilikwambia usijaribu kuonana na Haram mpaka utakapokamilisha mchoro. Tafadhali nisamee mtukufu. Mtukufu, je, picha ya kifalme haitohitajika kwenye sherehe ya kutia muhuri? Pepo haliwezi kutolewa nje ya mwili wa Haram bila hiyo picha. Na mawazo yangu ni kuwa Juyang anafanya maandalizi kwa ajili ya kummiliki pepo pindi atakapotolewa nje. Ni kipi ambacho kitatokea kwa Haram ikiwa mpango wa Juyang utakamilika? Sijui, lakini hata hivyo kwa namna yoyote ile nitahakikisha pepo anatiwa muhuri ndani ya picha ya kifalme. Wote tunaweza kufanya hivyo ikiwa kila mmoja ataweza kufanya vyema katika nafasi yake. Chonkia akasema nitahakikisha nakamilisha mchoro bila makosa ya aina yoyote ile kutokea. Na wewe mtukufu, ni lazima ukamilishe sherehe ya kumtia muhuri shetani. Na kuahidi nitalifanyia kazi na sitokata tamaa mpaka mwisho. Baada ya hapo akaja kukutana na kuhani. Akaambia inaonekana mchoro wa kifalme utakamilika kabla ya siku ya kuzaliwa kwa Budha, yani miungu. Kwa hiyo natakiwa ujiepushe na kitu chochote kile ambacho kinaweza kuja kuleta bahati mbaya mpaka siku ya kutia muhuri itakapokamilika. Pia nimesikia Juyang ndiye atakayekuwa msimamizi wa shughuli hiyo. Ndio, atahusika kwa kiwango kikubwa. Je, unafikiri hiyo ni sahihi? Nisikilize kwa umakini. Mtu ambaye atakuwa ni adui mkubwa katika sherehe ya kutia muhuri atakuwa ni kaka yangu, na mpango wake sio kumtia muhuri shetani, bali mpango wake ni kumhamisha pepo na kumweka ndani ya mwili wake. Inaonekana ni kwa kipindi kirefu amekuwa na hamu ya kuhitaji kummiliki pepo huyo. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa kufanya maandalizi ambayo ni mazuri kwa ajili ya kumtia muhuri shetani kwenye mchoro wa kifalme, na hichi ndo kitu ambacho mfalme anakitamani kwa mara ya mwisho kabla hajapoteza maisha. Kuhani akasema kama Juyang ataweza kummiliki pepo, hataweza kuishi kama binadamu wa kawaida kwa kipindi kirefu. Yamionga akauliza, ni kipi ambacho tutatakiwa kukifanya iwapo jambo kama hilo litatokea? Kuhani akasema sitamani kukuambia hivi, lakini kuna jambo moja ambalo ni lazima tulifanye. Jambo gani? Kuchukua maisha yake wakati wa sherehe ndio kitu pekee. Unamaanisha ni muue? Kuhani akasema tayari unajua, ikiwa mtu anaishi na nafsi ya kipepo hawezi kuwa mwanadamu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo kama tukimwacha ataweza kumdhuru kila mtu ambaye anamzunguka. Zaidi ya hayo, Atakuwa mtu hatari sana kwenye familia ya kifalme, kitu ambacho mfalme anakipigania kisije kutokea. Huku Cheonki katembelewa na marafiki zake. Change akasema tunajua siku ya kutia muhuri itakapofika, Haramu hayuko tayari kumwacha pepo atiwe muhuri, na mzizi wa uovu katika picha ya mfalme hauna maana ya kukamilisha picha hiyo, lakini mpaka sasa bado inahitajika kwa ajili ya kumtoa pepo nje. Cheonki akasema uko sahihi. Mwamba akauliza tena, ni ipi ambayo itakuwa ni pointi ya msingi ikiwa mchoro utatumika kwenye mambo mabaya? Cheonki akasema Prince Yamyong aliniahidi kuwa atahakikisha anamtia muhuri pepo katika picha ya kifalme. Huku kwa Haram usingizi haupandi. Akasema Cheonki, usije kwenye sherehe ya kutia muhuri tafadhali, fanya hivyo kwa ajili yangu. Hapo hapo Moyang akawa amekuja. Haram akasema nimeipata siku itakayokuwa nzuri. Akatoa kikaratasi na kumpa Moyang. Kisha akasema nitalipa radha na chuki zote wakati wa sherehe ya kutia muhuri Misu, Joyang, Yamyong na hata mfalme. Naenda ukaisafisha Wolsongdang pamoja na Sim Chongak. Sawa mkuu, nitafanya kama ulivyosema. Kisha akaenda. Lakini wait, huyu Moyang ni nani? Juyang akasema tuanze leo mahakama. Kulikuwa na mafuriko katika mkoa wa Gyeongsang. Je, mmeshasikia kuhusu hilo? Ndio mtukufu. Kisha wakachukua karatasi na kumpatia. Haramu anasema tuna siku 5 zilizobaki. Je, wote tuko tayari? Mayanga anasema mtukufu, huu ndo wakati wa kuwafanya walipe kwa dhambi zao. Baba, nitahakikisha naikamilisha sherehe ya kutia muhuri mpaka siku mfalme atakapoamka. Msiruhusu mtu yeyote ambaye ni mwasi kuingia ndani ya ikulu. Sawa mtukufu. Mtukufu, hautakiwi kula kitu chochote ndani ya siku 3 zijazo, na uendelee kuweka mwili wako katika hali ya usafi. Na huku Cheonki anaendelea kuifanya kazi yake ya kuhakikisha mchoro wa kifalme unakamilika. Kazi yake ni ngumu, lakini anaifanya kwa moyo wake mmoja, na yote hayo ni kwa sababu ya mapenzi alionayo juu ya Haram, na ni kitu ambacho kimemfanya akubali kuhatarisha maisha yake. Baada ya kuwekeza muda wake mwingi sana kwa ajili ya jambo hili, mwisho akawa amefanikiwa kumaliza, na Grand Prince Juyang akawa amekuja kutazama mchoro huo. Kiukweli kwa nadharia ya kawaida ni mchoro ambao ni mzuri sana, na Haram akawa amepokea ujumbe ambao unasema mchoro wa kifalme umekamilika, kitu ambacho hakutaka kiweze kutimia kirahisi hivyo, ni kwa sababu tayari na yeye ana mipango yake. Kuhani anasema huu ni upanga mdogo wa ibada na ni upanga wa miujiza ambao una uwezo wa kukata mizuka au miungu. Ni ngumu kumuua pepo, lakini ni rahisi kumuua mwanadamu yeyote. Hata hivyo, nguvu ya upanga huu inatoka kwa mnyang'anyi, kwa hiyo siwezi kukuhakikishia kwamba wewe pia utaishi. Grand Prince akasema kama ikiwa mbaya zaidi, nitamuua kaka yangu na kushuka pamoja naye. Aneonge anasema tangu ulipobadilisha siku ya kutia muhuri, Grand Prince Ameonge amechanganyikiwa sana. Juenga akasema labda hawakuwahi hata kufikiria kama Shaman angechagua siku ya leo kuwa bora zaidi, lakini inaonekana hata Iliwolsonge amechanganyikiwa pia. Pindi sherehe ya kutia muhuri itakapoanza na pepo akajidhihirisha, mchoro wa kifarume uchomwe. Mtukufu, kwani haiwezi kuwa hatari kwetu ikiwa tutaichoma? Kwa mimi ninavyoona, tunapaswa kuiacha mpaka pale hali itakapokuwa nje ya udhibiti, hata kama itatokea pepo akashindwa kumiliki mwili wako. Kitabu cha mkakati kinasema ni lazima nichome madaraja yangu na ni lazima nijiweke kwenye hatari ili kutafuta njia yangu ya kuishi. Sihitaji kuwa na mahali pa kukimbilia. Pia Yamyong hawezi kukaa na kuliangalia hili, lazima atataka kukamilisha sherehe ya kutia muhuri kwa gharama yoyote ile. Hata hivyo, leo ndiyo mara ya mwisho atakuwa na mawazo ya kuridhika. Aneonge akasema kama marehemu mfalme alivyofanya, baada ya sherehe ya kutia muhuri unapaswa kumuondoa kila mtu aliyeshuhudia ibada hiyo. Juyang akasema ndiyo, baada ya sherehe ya kutia muhuri tutazika kila kitu. Usiku wa leo, kwa nini wabadili siku? Hao ni kazi na mpango wa Shaman. Yote hayo ni maswali ambayo Haram anajiuliza. Baada ya hapo akatembelewa na Grand Prince Juyang, akamuuliza, umepewa taarifa kuwa usiku wa leo ndio sherehe ya kutia muhuri itafanyika? Kwa sababu siku uliyoipanga wewe kwetu inaonekana tunachelewa. Hivyo nikamwomba Shaman atutafutie siku ambayo itakuwa iko karibu zaidi. Lakini mtukufu, naomba niende Wolsongdang kwa muda. Unamaanisha nini? Nimepokea taarifa kuhusu ile pete ya kimiungu ambayo unaitafuta. Sawa. Hata hivyo unatakiwa kurudi mapema. Sawa mtukufu. Huku Cheonkia akaambia wenzake kuwa anataka kwenda Baingyu kwa muda mchache. Unaenda kufanya nini? Kimoyomoyo Cheonkia akasema nahitaji kwenda kumwona baba yangu. Hatimaye kwa mara ya kwanza Haram anarudi ndani ya Wolsongdang tangu alipotoka gerezani, na hapa anapokelewa na Mansu. Inaonekana amepewa hadi bodyguard ili asije akatoroka. Karibu mkuu, nimesikia ibada itafanyika majira ya usiku. Haram akasema weka wavamizi wa Wolsongdang mahali pa sherehe itakapofanyika kama tulivyopanga. Je, utatupa ishara? Hapana. Mara tu pepo litakapoingia ndani ya mwili wa Grand Prince Juyang, lazima uchukue hatua hata kama nitakuwa sina fahamu. Baada ya hapo akakutana na Cheonki, akamwambia sikiliza, hatuna muda wa kutosha, nimekuja tujadili kile ambacho hatukuweza ile siku. Cheonki akauliza, yule nyuma yako ni nani?
Haram akasema hebu tutembee tembee kidogo. Lakini huyu mwamba hapa nyuma hataki kupoteza nafasi, anajua anachokifanya. Chonki akauliza, umeshabadili maamuzi yako? Hapana, nafanya hivi kwa ajili ya kukulinda wewe na kufanya kile ambacho natakiwa kufanya. Kwa hiyo naomba uniamini kwenye hili. Haram, tafadhali tafakari tena angalau mara moja tu. Sitaweza kuchanganyikiwa kwa sababu sikufanya makubaliano na wachaa na nimemaliza kuchora mchoro bila makubaliano yoyote. Kwa hiyo tafadhali usijaribu kumkabidhi pepo Grand Prince Juyang. Haram akauliza, kuna kichochoro chochote maeneo haya? Chonki akaangalia kisha akasema ndio, kipo kwa mbele kidogo, kama tutasogea basi nipe ishara ili niweze kumpoteza mtumishi niliyekuja naye. Mwamba mwenyewe yuko pembeni anawazuu mtu, hawaachi. Haram na Chonki akazidi kusonga mbele. Ghafla yule mwamba akapigwa kikumbo na mtu. Haram na Chonki akajichenga kidogo tu kuingia kichochoro kingine. Mwamba kugeuka kuangalia mbele, haoni mtu. Haram akauliza, ile pete niliyokupatia unayo? Ndio, muda wote nakuwa nimeivaa. Haram akasema nafikiri hiyo pete ina mahusiano na Mawang. Unasema unaweza kuwa kwenye hatari kubwa kama ukiendelea kubaki na hii pete. Kwa hiyo fanya kuinirudishia. Lakini inawezekanaje? Una uhakika kwamba hii pete ndo yenyewe? Ndio maana nimetaka tuje huku. Fanya haraka unipatie. Ghafla mwamba huyu hapa wakati anapita akawaona. Akamwambia Haram ni muda, tunatakiwa kuondoka. Sawa, nimeelewa. Haram, sio kwamba siogopi kuchanganyikiwa. Nilidhani huenda hii ndio ingekuwa mara ya mwisho kukumbuka. Hata hivyo, kama ningeweza kutumia kipaji changu kukusaidia, ningeweza kukuokoa pia. Hiyo nahisi ingetosha. Hivyo na ile picha ndivyo nilivyomaliza kuichora kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa ajili yako. Na ndio maana naamini upepo atatiwa muhuri katika picha ya kifarume. Chonki, ndio, na kuomba usije katika sherehe ya kutia muhuri. Kisha Haram akapita zake hivi. Wakati Haram akiwa anarudi, akamkutana Juyang, akamuuliza vipi, pete umeipata? Ndio, hii hapa unaweza kuikagua. Akafungua na kuangalia, akauliza kwani ndio pete ya kimiungu? Shamani akasema nahisi itakuwa ni kweli. Anionge akasema chukua na uangalie kwa umakini. Hebu ngoja nikaangalie kwenye makabrasha vizuri kama itakuwa ni yenyewe. Basi wakampatia hiyo pete na akaenda nayo. Tunarudi kwako. Ulikuwa unafanya nini na yule mchoraji? Ni mpenzi wangu. Nini? Mchoraji wa kimiungu ni mpenzi wako? Ndio, kuna kitu naenda kumwambia kabla ya sherehe ya kutia muhuri haijafika. Huo uhusiano sio wa kawaida. Hata hivyo naelewa tunatakiwa kufanya haraka. Ni lazima twende kabla jua halijazama. Basi Haram akawa ametoka pale. Hanionga akasema hata hivyo naona uhusiano wao ni wa kawaida tu. Kwa hiyo sioni haja ya kuwa na mashaka. Shamani anasema inawezekana kuwa pete hii ni ya kimiungu, lakini kwa nini haing'ai? Ndani ya chumba alichopo Haram tunaona ameshika pete hii. Hii imekaaje? Sasa hapa ndipo tunaonyeshwa kabla ya Haram kuja hapa kwa Juyang, alianza kupitia ndani ya Worsongdang na pete hiyo ikawa imebadilishwa. Na huku tunaona maandalizi ya sherehe kutia muhuri ndo yanaanza, si ndio eh? Mkononi mwake Juyang amevaa pete ile. Hafu huku tunamuona Haram akiwa amepigwa kamba mwili mzima, yaani kama lile tukio lililotokea wakati ule wanatia muhuri miaka 19 iliyopita. Juu ya paka akatokea Samshin pamoja na Horyong. Wakasema hii sio siku sahihi kwa ajili ya sherehe ya kutia muhuri, pia na binadamu hawajui na hawawezi kuona. Samshin akasema inaonekana hatuwezi kuiepuka kafara, kwa hiyo siku wa leo hautakiwi kujihusisha kwenye jambo lolote. Hapo hapo na Grand Prince Yamyonga akawa amefika maeneo haya moja kwa moja mpaka kwa Haram, akamuuliza vipi, umejiandaa? Ndiyo mtukufu, siwezi kurudisha kila kitu nyuma kwa sababu ya maneno machache, lakini kabla ya sherehe kutia muhuri nilitamani kukuambia haya. Sijui kwa nini uliamua kuwa Ilwolsong, lakini nimejaribu kufikiria kuhusu viatu vyako. Unamaanisha nini mtukufu? Sababu ya wewe kuwa hivi ni kutokana na ibada ya mvua iliyofanyika miaka 19 iliyopita, na hiyo siku wewe ndipo ulipata upofu, na licha ya hayo pepo aliingia ndani ya mwili wako siku hiyo hiyo. Kwa ajili ya familia nzima ya kifalme akiwemo baba yangu pamoja na marehemu babu yangu, nahitaji kuomba msamaha. Naomba utusamee. Msamaha? Hauhitaji kuniomba msamaha mimi. Natakiwa kufanya hivyo. Kimoyomoyo Haram akasema ujini kwa miaka mingapi na hauwezi kufidia hilo kwa kuomba msamaha kirahisi hivyo. Bila kupoteza muda, ngoma ya kuanzisha ibada ikapigwa na kuhani ndiye atakayehusika kuendesha ibada hiyo. Lakini kitu cha kushangaza, anaonekana Shamani kuja maeneo haya. Kuhani akauliza, wewe umefuata nini hapa? Ni muda mrefu hatujaonana kuhani Worsan. Hebu sogea nyuma. Mimi nafuata amri ya mfalme na aliniamuru kusimamia sherehe hii. Grand Prince Juang alinichagua mimi na sio wewe. Na hawa wasaidizi wanaulizana, ni kipi ambacho kinaendelea? Shamani akasema mtakiwi kuwa na hofu. Kuanzia sasa kuhani anatakiwa kutii amri yangu na nyie wengine mnatakiwa kufanya ambayo yanawahusu. Basi kuhani hakuwa na namna, ikabidi ampishe Shaman ili aanze kufanya ya kwake. Akawauliza, mchoro wa kifalme uko tayari? Kuhani akasema unaletwa hapa, kwa hiyo ndio uko kwenye hatua za mwisho ili ukamilike. Haramu akaanza kupiga maombi, akasema, ewe mbingu zinazotazama ardhi, upepo pamoja na jua, mbingu zinazoona maumivu na mateso yangu yote, na kuomba ukumbuke uovu wao na uniruhusu kulipiza kisasi dhidi ya maneno yao na matendo yao mabaya, wafanye Na uzao na majina yao yafutwe katika historia, na kila wanachokitaka kigeuke na kuwa majivu. Pia nakuomba umlinde yule ambaye ninampenda. Nafikiri mpaka hapa kipo kitu cha kujifunza katika imani, si ndio? Hii inaonyesha wapo watu ambao wanaweza kutamka kitu ambacho ni baraka na pia unaweza kutamka kitu ambacho kinaweza kikageuka na kuwa laana katika maisha yako. Huku Yamyonga anasema baada ya sherehe ya kutia muhuri itakapokamilika, hamtakiwi kutoka ndani ya chumba hiki. Tumekuelewa mtukufu, nyote mmefanya vyema. Nitakuja kuonana na nyie baada ya kila kitu kuisha. Naamini mtukufu utakuwa salama. Grand Prince Yamyonga akatoka na kwenda kuendelea na mambo mengine. Changa akasema jamani, mmeona hekima alionayo Grand Prince Yamyong? Ndio, ni mtu mwema. Changa akasema sherehe inaenda kuanza. Huu ni muda wangu wa kwenda kupumzika. Chonki, ni kipi ambacho unafikiria kufanya kwa sasa? Naziachia mbingu ziamue cha kufanya. Haya, hatimaye kiza kikaingia. Maandalizi pamoja na taratibu zingine ndo zinaendelea hapa kama tunavyoona. Juyanga akasema leo inaonekana uko busy sana eh? Nisamee mtukufu. Yuri, hatuwezi kuosha miguu yetu katika mkondo mmoja wa maji. Pia wakati pamoja na muda vinazidi kusonga mbele, kamwe haviwezi kurudi nyuma. Kumbuka haya ambayo nimeyasema leo. Juyang, kipindi tuko wadogo ulisema ulikuwa ukisumbuliwa na njozi mbaya na ulikuwa ukilia sana mbele ya babu yetu. Unakumbuka alichokisema baada ya kukuweka kwenye magoti? Ikiwa unaota, utajuaje kama unaota? Ili kutambua kama ni ndoto, ni lazima uamke. Unajaribu kusema nini? Siwezi kusema kwamba kila unachokitaka ni bure, hakina maana, hawakileti kitu chochote. Lakini kumbuka, babu yetu ameumwa maisha yake yote baada ya kumiliki nguvu za kipepo. Hicho hicho ndicho kitatokea kwangu. Ndivyo unavyofikiria? Haramu yuko pembeni ametulia na minyororo yake. Grand Prince Juyang akatoa amri ibada ya kutia muhuri ianze. Kila anayehusika akaanza kujikusanya sehemu hii, huku kila mmoja mkononi mwake ameshikilia kioo. Moja kwa moja wakamchukua Haram na kumleta katikati ya kizimba, yaani sehemu ambapo imewekwa picha ya kifalme. Upanga ndo huo unavutwa kwa mbwembwe kabisa. Shamani akaanza kufanya yake. Ikumbukwe sherehe iliyopita Songjini ndo aliweza kufanya kazi hii ya kulinyonya pepo, lakini zamu hii anafanya Shamani mwenyewe. Ghafla vikatoka vitu vya ajabu na kuanza kumzunguka Haram. Maumivu anayoyapitia sio ya kitoto. Mbele yake picha ya kifalme ndo hiyo. Hapo hapo akaanza kupata kumbukumbu za mambo yaliyopita. Akapiga huo ukunga unaambiwa. Akiwa ametoa macho, ghafla akaanguka. Hapo hapo upepo wa kisulisuli ukaanza kupuliza, haujulikani hata ulipotoka. Haram ndio yeye anaamka taratibu akiwa tayari ameshabadilika na kuwa pepo. Nafsi ya Haram inajiuliza, ina maana Mawangi ndivyo anaonekana hivi? Lakini siwezi kuzicontrol nguvu hizi. Ghafla pete ile aliyokuwa amempatia Chonki ikaanza kung'aa kutoka kifuani kwake. Juyang anajiuliza, ile si ndio pete ya kifalme ambayo ina nguvu za kimiungu? Hapo hii niliyovaa ina maana ni feki? Huku watu wengine wanaendelea kupambana na nguvu ya kipepo iliyo ndani ya Haram. Sijui ataweza. Shaman anza kulihamisha pepo na panga zinachomolewa kabisa ili kujiandaa kwa lolote litakalotokea. Shaman akaanza kufanya yake kuhakikisha pepo linahama na kuingia ndani ya mwili wa Grand Prince Juyang. Ghafla ukatoka moshi mweusi na kuingia ndani ya mwili wa Grand Prince Juyang. Maumivu ya mwili anayasikia, ila ndio hivyo ni kujikaza. Akasema Haram, pepo sasa hivi ni la kwangu. Pepo Haram akasema Juyang we ni mjinga. Hapo hapo wote wakapigwa kudu. Haram ameamua kuwanyonga wote, ila sasa kwa Grand Prince Juyang hali ndo mbaya zaidi. Mwisho akaamua kuwatupilia mbali, lakini pepo Haram bado hajaridhika, akarudisha mashambulizi kwa Shamani pamoja na watu wake. Mtukufu, hebu mlindeni Prince. Kwa Chonki pamoja na wenzake walipo, wakahisi jambo lisilo la kawaida. Ikumbuko wote waliambiwa wasitoke nje mpaka sheria kutia muhuri itakapokamilika. Chonki akaona we, akaamua kutoka. Kuhani akasema huu ndio muda, ni lazima niweze kumtia muhuri ndani ya picha ya kifalme bila kupoteza muda. Kila mmoja abaki kwenye nafasi yake kwa ajili ya kupambana na pepo. Jambia likavutwa kwa mara nyingine tena. Kuhani kaamua kujilipua na kupambana na pepo, lakini kumbuka huu sio mpango wa Grand Prince alionao. Yeye lengo lake ni kuhitaji kumiliki pepo, halafu na huyu lengo lake ni kuhitaji kulitia muhuri kwenye picha ya kifalme. Hapo hapo nafsi ya kipepo ikaanza kuelekea kwenye picha ya kifalme ilipo, na Grand Prince Juyang haamini kile ambacho anakiona mbele yake. Anasema hapana, hapana, hapana. Shughuli bado ni ngumu, kuhani anaendelea kupambana nayo. Ghafla pakawa patulivu, inaonekana kuwa picha ya kifalme imeweza kuchanika. Juyang anauliza ni kipi ambacho kimetokea, na Yamyong anajiuliza ni kwa nini picha ya kifalme yenye nguvu za kimiungu imeweza kuchanika. Kuangalia mbele yao ndo kwanza pepo haramu anazidi kujinyosha viungo, yaani bado yuko fiti kalikiti. Hanionga anasema hapana, hebu mzuieni huyo. Pepo haramu akapiga hicho kimboro, unaambiwa kila mmoja kure. Kuhani hali yake ni mbaya. Chonke akaona hapa nisipoingilia kati mambo yatakuwa ni mabaya zaidi. Akamwita mkuu, hebu jaribu kujituliza mwenyewe, ni lazima uweze kumwachilia pepo. Nafsi ya haramu inasema siwezi kusogea. Chonke, hebu sogea nyuma. Mkuu, hebu jaribu kujikontrol mwenyewe. Lakini ndo kwanza inaonekana nafsi ya kipepo inazidi kupata nguvu. Akasema macho yangu, nipe macho yangu. Grand Prince Ameonga akapigwa kitu kizito.
Na kutupwa pembeni. Yaani hapa karibia watu wote wako chini. Haram, ni mimi Chonki. Ndani nafsi ya Haram inasema Chonki uko kwenye hatari, unatakiwa kuondoka hapa, tafadhali kimbia. Lakini Chonki hamna chochote anachokisikia kwa sababu inayoongea ni nafsi iko ndani ya mwili, halafu pepo ndo liko nje ya mwili. Chonki ndo hivyo anashikwa ili afanyiwe ubaya. Ghafla akapigwa kisu mgongoni. Grand Prince Amyong akasema unatakiwa kuachia mkono wa Chonki Mawang. Kwa juu yangi ndo anazidi kuchanganyikiwa kabisa. Halafu Grand Prince Amyong ameamua kulivalia njuga swala hili, na hapa tunakamilisha episodi ya 13. Tukutane episodi ya 14 ili tuone kama wataweza kuishinda vita hii, na kukumbusha kuwa tunaelekea ukingoni mwa basha hii hapa safi ya Red Lovers of the Sky, na kukumbusha usiache kusubscribe, kulike na kushare, na mimi ni msimuliaji wako Alchemy Kestana. See you on the next episode. Bye bye.